Ni mwanafamilia wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize ameanza mwaka vizuri, ameanza mwaka na rekodi kubwa kupitia nyimbo yake ya Leo ambayo ameimba pamoja na Mbosso. Sasa ukipitia kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii tunaona ni kwamba Harmonize amefanya kitu kizuri ambacho kwa namna moja ama nyingine ameanza mwaka na rekodi kubwa sana kwenye upande wa muziki. Sasa basi nakuletea rekodi ambayo Harmonize ameifanya mwaka huu, na hapa kuna slide 9 ambazo Harmonize ameweza kushare kupitia Konde Gang, ambapo wimbo namba 1. Kwanza cha kwanza ni kwamba wimbo ambao ameimba na Mbosso umeshika chati na kushika namba 1 2026. Leo ni tarehe 1, Harmonize ameanza kwa kushika chati na kuwa namba 1. Sasa basi nakuletea rekodi ambayo ameweza kuiweka. Cha kwanza, ukienda kwenye upande wa YouTube, ngoma hii ni ndani ya miongoni ambazo nyimbo zinazo trend Tanzania, au sio? Ambapo wenyewe wanakuambia wazungu, music gaining the most buzz on YouTube, kwamba imepata watazamaji wa kutosha 2026 ndani ya Tanzania kwenye upande wa YouTube. Kwa hiyo hapa amempiga chini Zuchu, amempiga chini Marioo. Hao wote walitoa ngoma. Kumbuka Inama ilipanda mpaka nafasi namba 1. Alafu then sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Harmonize ndio yupo namba 1. Huku Marioo alikuwa ameshika namba 1 akapitwa pamoja na Zuchu pamoja na Harmonize. Kwa hiyo tunaona kwa upande wa YouTube kule wameweza kufanya kitu kizuri. Sasa ukija katika platform nyingine tunaona hii ni top song ambapo tunaona Harmonize ndiye top, na hapa naweza kutajia ngoma 10. Naanzia namba 9 ambapo ni ngoma ya kwake Emmanuel Nicarius Nitaamini, lakini DJ Smalls pamoja na 031 Chopa wameenda, wimbo wao unashika namba 8, wimbo unaenda kwa jina la Zip. Alafu TXC kutokea pale South Africa, Davido, Scott Mafuma pamoja na Shode, nyimbo na kwa jina la Nakupenda inashika namba 7. Lakini pia tunaona kwenye upande wa namba 6 ni kwake AI Sapo pamoja na Benzo Howard kutokea kule South Africa, nyimbo inaenda kwa jina la Snokonoko. Namba 5 ni kwake Bengisela, hii inashika namba 5. Hawa ni Mahu pamoja na GLCJ pamoja. Namba 4 ni Jazz World, nyimbo inaenda kwa jina la Uvalo, iko vizuri, inashika namba 4. Namba 3 ni Marioo Oluwa ambapo iko namba 3. Namba 2 Tobesta 30, nyimbo ya Maestro pamoja na Rizla. Inashika namba 2, alafu namba 1 ni Harmonize Leo akishirikiana na Mbosso. Haya, ukija kwenye platform nyingine Audiomack, tunaona hizi ni trending song, nyimbo zinazo trend, ambapo tunaona namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Kondela, namba 3 ni Country Wizzy, namba 4 ni Chino, namba 5 ni Marioo, namba 6 ni Harmonize 6 Round. Hii ni rekodi nyingine, lakini pia top song, nyimbo zinazoongoza top song Tanzania hapa sasa ni Harmonize Leo akishirikiana na Mbosso. Namba 2 ni Marioo Oluwa, namba 3 ni Chino Kid Pembe akishirikiana na Halima, nyimbo kwa jina la Pembe, bonge moja la track inazidi kupanda. Alafu namba 4 ni Diamond Platnumz Msumari. Namba 5 B2K Mnyama akishirikiana na Ibra. Ukija kwenye upande wa Kenya Audiomack, hapa unamkuta Harmonize ndio top. Hizi ni top song chart kwenye upande wa Kenya. Namba 1 ni Harmonize, namba 2 Marioo, namba 3 Mbosso Power, namba 4 Toxic Raili Kali, nyimbo inaenda kwa jina la Backbencher. Alafu namba 5 Toxic Body Flower au Body Flower. Haya, tukija kwa upande wa Burundi, Audiomack Harmonize top song chart ni kwamba anakimbiza sio mchezo. Namba 5 Mbosso Power, namba 4 Diamond Msumari, namba 3 Rose Kana Morela, namba 2 Diamond Sasampa akishirikiana na Vocalist and Co-MC Silas Africa XDUP. Hiyo ngoma Sasampa inashika namba 2, bonge moja la ngoma. Ukipata nafasi unaweza kuicheki Sasampa. Namba 1 ni Harmonize Leo akishirikiana na Mbosso. Ukija kwenye upande wa Boomplay hapa tunaangalia top searched songs. Kwa hii bado inaendelea, ni rekodi ya aina yake ambapo tunaona Ni Harmonize tena akimpiga chini Marioo pamoja na Msomali, Aba, alafu Diamond sasa mpa akijipikwa die mwenyewe Harmonize Friendzone pamoja na Diamond, lakini pia kwenye Boomplay top searched artist, wasanii wanaoongozwa kufuatiliwa zaidi au wanaofuatiliwa zaidi katika upande wa Boomplay, namba 1 ni Harmonize, namba 2 Diamond Platnumz, namba 3 Marioo, namba 4 ni Mbosso, au sio? Lakini pia namba 5 Zuchu, namba 6 Jay Melody, namba 7 ni Alikiba. Ukija kwenye Daily Top Music Video Disemba 20, Disemba 30 mwaka jana, ambapo nilikwambia Harmonize amepita, ameshika namba. So tunaona ngoma hii imeweza kufanya vizuri. Kwanza wimbo namba 1 Apple Music, wimbo namba 1 Boomplay, wimbo namba 1 Audiomack, ni wimbo namba 1 YouTube. Kwa hiyo hizi ni rekodi ambazo ameziweka kwa wakati mmoja Harmonize kwa kipindi kifupi. Tunaposherehekea mwaka mpya leo, ndiyo rekodi ambayo Harmonize ameiweka kwenye upande wa hizo digital platform. Digital platform ni nzuri sana kwa msanii, lakini pia inaonyesha ukuaji wa muziki wa msanii, kwa sababu huwezi kujiita msanii kama digital platform ufanye vizuri. Lakini pia tunaona digital platform kwa wenzetu zinasaidia pia kufahamika nje ya nchi. Lakini ukiangalia kwa mfano kwa upande wa wenzetu wenyewe waangalii sana trending za YouTube kwamba nani anaongoza namba 1, namba 2. Sisi ndo tunaangalia, lakini kwa wenzetu wao wanaheshimu sana digital platform. Ndio maana tunaona Diamond anamzidi Davido subscribers, Diamond anamzidi Burna Boy subscribers, anamzidi Wizkid, wote anawazidi subscribers. Lakini ukija kwenye upande wa digital platform, ndugu yangu kule ndio unakuta kuna dogo moja na kwa jina la Rema amefanya makubwa sana. Mtu anakuta na streams bilioni 1 ndani ya nyimbo moja. Kwa unaona kabisa kwamba Diamond na pamoja na Harmonize na wengine wanafanya vizuri. Kwa hiyo baada ya kuweka rekodi hiyo, mashabiki pia wanasema hapo inatakiwa achie video sasa ili ngoma isichomoke trending huko YouTube. Yeah, maana inabidi atoe sasa video. Mmoja kaandika na wala haturingi kama wao. Yaani haturingi. Kuna wakati msanii akiwa anaongoza trending kama hivi amekuwa akiringa kwenye mitandao ya kijamii akionyesha ukubwa, akionyesha kwamba ndo ameweza, lakini kwa upande wa Harmonize yuko kimya. Mmoja akasema kwamba brother you are the top and you will still there, no one like you, kwamba yuko juu na hakuna kama wewe. Of course ni rekodi kubwa sana, na hii ni leo tarehe 1 2026 Harmonize anashika namba 1 kwenye platform zote hizo. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.